Tumesema kama hii kanisa haitaki vijana wetu wa enjoy grao, hata hao pia hawataweza kutumia kanisa. How on earth utanunua aje grao 1.3 million? Hii church peke yake inamaanisha sisi pia tunaweza inunua 100,000. Unanipata? Sisi tumekataa na hatuna shida. Si umeona hatujavunja kanisa, hatujavunja gate, hatujagonga mtu, hatujaribu biashara ya mtu. We are very peaceful. Lakini kenye tunasimamia nini? Vijana wetu, watoto wetu.
Kidogo tu.
We, mamu tulia. Mamu tulia. Kenya tunasema so long as we tulia. So long as wana interfere na shughuli zetu za grao, sisi pia hapa tutapiga kambi. Na hii shughuli yetu ni ya community, haina groupings, haina leaders or whatsoever. Sisi ni vijana wa hii mtaa na tumeitana kama community kutetea kiwanja yetu, na ni hivyo tu.
Mlijuaje inaenda? Mlijuaje?
Tulipata barua. Barua yenyewe ilikuwa ina lapse in 90 days, na tukiletewa already 2 months plus zilikuwa zimeisha, na barua yenyewe ilikuwa inasema wanaomba area administration ambayo ni police post yetu iwape security kwa sababu ati ground iko hostile, wanataka kuweka beacons, wanataka kuweka wall. Na sisi kama vijana wa mtaa tumesema hatuwezi kubali. Tuliona hiyo barua, na mkitaka hizo barua ziko kwa social media zetu. Mkitaka hiyo barua tuko na malawyers wetu wanaweza wapa supply hiyo case files na hiyo mabarua zote. Yes.
So umeenda sasa hivi?
Saizi si tumesema watoke, kanisa ifungwe. Wamesema watakuja kutuongelesha pale grao on Wednesday. Sisi tuko hapo. Saizi after hapa tumemaliza kazi yenye tuleta, tunaenda grao kuendelea na shughuli zetu za kawaida. Ndio huko Chwagas anataka kutuongelesha mambo mbili tatu. Ndio huko. Haya. Oya, tulia. Tulia.
Tusalimie, tuambie jina, tuambie ule umeenda.
Kwa majina najulikana kama Coach Freddy Kochien. Mimi ni coach wa Githurai All Stars na mi ni mkaji wa hapa Githu, mzaliwa hapa Githu. Ya, so ile kitu mavijana wanapigania hapa ni haki yao. Ya.
Ndio, so ati mlitumiwa barua mkaambiwa muondoke.
Ya, tulitumiwa barua last week whereby ama jamaa tumekuwa nao kwa vurugu kuanzia 2021 hadi saa hizi, unaona. Na mi naweza kuuliza wewe kama mwanahabari, ukiuziwa mkate upate ni mbaya, unafanya nini? Si unarudisha kwa duka, urudishiwe pesa yako. Sasa hawa tunaombianga waende kwa mwenye aliwauzia awarudishie. Jumia hata hiyo hall nimesomea ikiwa nursery school na iliundwa 1968, ni public utility whereby hatuwezi tii na hata wamekuwa wakinitisha na hatuwezi tii. Na mi kile tunaweza ambia wananchi wa Githurai, mkinikosa muulize PEFA.
Kweli. Wajaribu. Haya, sawa.
Wanaopata bado hawajaongea.
Tunaenda grao. Tunaenda grao.
Sai.
Saa hizi tunaenda grao.
Oh,
Sisi wote tunaenda grao.
So saizi tunataka kuoda kirende, tuende kwa kiwanja
Ehe.
Yes.
tuongelee hapo, tujue hiyo mambo ya Wednesday yenye wamesema.
Yes.
Ndio.
Hakuna mkutano ati yangu mi na hao ama huyu na wale, ni wananchi wote tukue pale kwa kiwanja tuongee.
Haigoro ino.
Yeah.
Asante sana.
Sawa.
Mwingine atasema kitu.
Sawa kochari. Mimi ni hivyo.
Sawa sawa.
Mimi nataka nipunguze kipindi. Leo nimefurahia sana. Nataka haki yetu. Juu tunachezanga Man City pale. Sasa tutafanya nini akifunga hiyo kirao?
Sawa. Sawa. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mũrori wa Paxson TV. Reke tũthiĩ nginya harĩa kĩharo-inĩ tuone ũrĩa maũndũ makĩhana.
Wacha nilie, wacha nilie, wacha nilie, wacha nilie.
Yes. Yes.
Ati wanadai
Sawa.
Kuja hapa tusomee pastor basi.
Sawa, wacha nikuje. Waigua. Rĩu tũbuatanĩte na ũguo mathiĩte. Mathiĩ harĩa kĩharo-inĩ.
Thiĩ mbere biũ. Thiĩ mbere.
Wametuzoea, wametuzoea, wametuzoea.
Githurai nzima. Kua.
Sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa.
Ĩkĩra TikTok ĩno yakwa basi.
Wametuzoea. Wametuzoea. Wametuzoea.
Kwa majina ni Wangoi kutoka hapa maeneo ya Githurai. Sisi kama wakaaji wa Githurai tumeandamana kwa sababu kanisa PEFA Githurai branch inataka kutunyakulia grao, part of grao. Na hiyo sisi, mimi kama mimi nimecheza hii grao. Mama yangu alicheza hii grao, baba yangu alisomea shule. Pia hatutakubali. Tuko hapa tuandamane peacefully. Tuna mambo mingi, hatuna mambo mingi.
Hata baba Hadi nyanya yangu alisomea hapa.
Iko hivyo.